Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema siku ya Kiyama watu wazee watakutana na watoto wao baada ya kutolewa kwenye makaburi. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku ambayo mtu atamkimbia ndugu yake, wa ummihi, na mamake, wa abihi, na babake, wa sahibatihi, na mkewe au rafiki yake. Likulli mri'in minhum yawmaidhin sha'nu yughni, au kama kala Allah subhanahu wa ta'ala. Kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo ambalo litamtosheleza mwenyewe. Lakini wakati watu wanakimbiana, kwenye aya nyingine Allah anasema yubasarunahum, watakutanishwa, wataonana. Si mnakimbiana, mtakuja kukutana. Yubasarunahum yawaddu almujrim, yule aliyeishi kimakosakosa hapa duniani atakuja kutamani, lau yaftadi min adhabi yaumi idhin, atoe fidia asalimike na adhabu ya siku hiyo, atoe mwanawe, atoe mkewe, atoe mali yake. Waman fil ardi jamia, angalia, waman fil ardi jamia, na kila kilichomo katika ardhi atatamani mpaka dunia na vilivyomo ndani ya dunia vyote avitoe. Thumma yunjihi, ikisha yeye aokoke na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Subhanallah. Kalla, mtu akome, sivyo itakavyokuwa. Innaha ladha, huu ni moto mkali bwana ambao umewashwa unawaka. Tad'u man adbara wa tawalla, unamwita kila mtu jeuri aliyepuuza baada ya kushasikia mawaidha hapa, kasikia mawaidha kisha akapuuza, akajifanya na kiburi. Tad'u man adbara wa tawalla, unamwita kila mtu aliyepuuza kisha akaondoka sasa, akafanya mambo anayotaka yeye mwenyewe. Unamwita kwa jina yake, ikiwa ni Fatuma utaitwa Fatuma, moto utakuita njoo. Ikiwa ni Abdalla utakuita Abdalla, njoo. Tad'u man adbara wa tawalla. Subhanallah, wa na'udhu billahi min dhalik. Sasa ndugu zangu katika imani, wazee wangu, ndani ya hali kama hii watu watakapokutanishwa, Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ya kwamba atakuja kutana mzazi na mwanawe. Mfano, mwanamke atakuja kutana na mtoto wake. Wakati wa kuja kukutana na mtoto wake, mama sasa ndipo atakapomwambia mwanawe, mwanangu, kumbuka wewe nilikuweka, ulikaa ndani ya tumbo langu kwa muda amedhi anaoteka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Maana mtoto kukaa kwenye tumbo tofauti na vile tulivyozoea kwamba tumezoea mimba ni miezi 9, lakini mimba haina miezi 9. Katika Qur'ani Allah anasema wanukiruhu ila ajalin musamma, tunaliweka mtoto, tunamweka mtoto, yani mimba tunaiweka ndani ya tumbo ila ajalin musamma, mpaka muda uliowekwa maalum aliopanga Mungu. Kwa hiyo mtoto anaweza kukaa mle ndani ya tumbo la mamake miezi 7 akatoka, anaweza kukaa mle miezi 8 akatoka, anaweza kukaa mle miezi 9 akatoka, anaweza kukaa mle miezi 10 akamtoa, anaweza kukaa hata miaka 2 akamtoa na meno yake, akaja akatafuna mihogo tu. Allah tabaraka wa taala ana uwezo wa hayo. Lakini sasa sisi tukazoea kwamba ni miezi 9, lakini kumbe ni muda ambao Mwenyezi Mungu kauweka yeye mwenyewe. Sasa kwa sababu hatujui, ndo mtu ikifika miezi 9, mwezi wa 10 hajazaa, mwezi wa 11 hajazaa, mwezi wa 12 hajazaa, anaanza kulalamika, mimi mimba hii si mimba hii, nishapewa dude mie hivi na hivi. Apelekwa hospitali, ndatoa kisu, fenesi ndo lilopasuliwa, fenesi ndo lifanya nini, ndo linalopasuliwa. Lakini sasa huyu anapelekwa huko, anaenda kufanya nini? Anaenda kupasuliwa. Lakini Allah tabaraka wa taala kumbe humweka mtoto ndani ya tumbo kwa mpaka muda anaotaka yeye mwenyewe. Sasa mama atakuja kumwambia mwanawe, ni umekaa katika tumbo langu mpaka alipotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kukutoa akakutoa, lakini baada ya kutoka kwenye tumbo langu mwanangu wewe, nikakulea katika hali ya uchanga wako, utoto wako, na ukiwa wewe unanitia uchafu wa kila namna, kinyesi kikubwa na kidogo. Wewe mwanangu unaumwa, mimi nikawa nina kesa kwa kulia wewe, namwamsha babako, usingizi umemzonga, na mara naambia nipishe bwana, mlee mwanao. Sasa nikapata shida, nikakulea kwa tabu sana mwanangu, nikajinyima mazuri yote nikakufanyia wewe, mimi ikawa sili vizuri na kwa ajili yako, sivai vizuri kwa ajili yako. Hii sikukuu tu hapa, sote ni mashahidi, nikiwemo mie. Sikukuu hiyo hapo kesho kutwa tukijaliwa, kwa wale tutakajaliwa kufika inshallah. Kila mmoja hapa ana wahaka, mwanangu hajapata kiatu, mwanangu hajapata nguo. Hasemi mie, mwanangu, kwa wale wenye watoto, si kweli? Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba kila mzazi mtoto kwanza ndio jambo la kwanza. Kila mzazi kwanza ni mtoto, ndio jambo la kwanza. Kwa hiyo atakuja kumwambia mwanawe, mwanangu, nilijinyima mazuri tele kwa ajili yako, nikakulea kwa tabu, nikapata shida mwanangu kwa tabu, kama ambazo wamezipata baadhi ya wazazi wetu, na wakawa wanatusimulia. Mamangu anambia, Mwenyezi Mungu amrehemu aliko na warehemu waumini wengine waliokutangulia inshallah.
Anaambia siku moja, kanambia, mwanangu, wakati nilipokuwa na mimba yako, siku hiyo nina mimba pevu, nikatoka kwenda kutafuta kuni, nishajibeba mzigo wa kuni. Unajua tena tulilelewa vijijini huko, nishabeba mzigo wa kuni, narudi nikaja nikafika pahala nikateleza, nikaanguka na zigo la kuni nikiwa nina mimba yako wewe. Subhanallah. Sasa hizo ni shida ambazo wanazipitia wanawake, na wengine wanapata shida kuliko hizo. Wengine ndo kama wafika mahala mpaka kupasuliwa, mtoto hataki kutoka, anapasuliwa. Na wengine kule kubeba kwao mimba huwa wanabeba katika mazingira magumu magumu. Kuna wengine huwa wakibeba mimba ile kuanza tu mimba kuingia mle, basi akitia maji tu ndani ya tumbo, tumbo linamuuma hiyo, anapata tabu, inakuwa hali inaendelea mpaka mimba itakapotulia, inakuwa ni hivyo. Kama ni uongo, mpo wenyewe mnaobeba mimba hapa mtaniambia uongo ustadhi. Lakini wamo, na miongoni mwa hao nakumbuka kuna shemegi yangu mmoja, naye akianza kubeba mimba tu shemegi yangu huyo, basi anapata tabu sana, akitia chochote tu ndani ya tumbo anakuwa anapata shida. Lakini kwa vile ni mambo ya kawaida kashazoea, anakuwa tena hapati wahaka. Mwanzo mimba ya mwanzo alikuwa anapata wahaka, lakini baada ya kujua kumbe hizi ni mimba, anakuwa hapati tena wahaka. Sasa kifupi ni shida. Mzazi atakuja kumwambia mwanawe, nilipata shida kwa ajili yako mwanangu, mimi sitaki lolote kwa haya yote nilokufanyia, mimi ninataka thawabu hii moja tu. Angalia, nataka thawabu hii moja tu. Atakuja kuthamini thawabu moja ili asalimike mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ambayo hapa duniani ulikuwa ukiambiwa ukifanya hivi unapata thawabu 10, hufanyi. Sema thawabu, thawabu, nini thawabu? Hufanyi. Sasa siku hiyo mzazi atakuja kuiomba thawabu kwa mwanawe hii moja. Jawabu la mtoto kumwambia mwanawe, mamake, mama, hapa leo tuko kwenye amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wal amru yauma idhin lillah, amri ya leo ni yake Mwenyezi Mungu, hakuna nyingine. Sasa mimi na wewe sote hatujui wapi tutakwenda, tusubiri hukumu ya Allah, tuangalie mwenyewe atakatupeleka. Akitupeleka peponi tutaonana huko huko, ikiwa hakutupeleka peponi pia huko tutakopelekwa pia tutaonana. Sina mamangu thawabu ya kukupa. Ulikuwepo duniani, ulikuwa unaambiwa utafute thawabu, hukutaka. Wajamuomba mwanao siku ambayo hakupi. Huko watu hawaombani pesa bwana. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia Fatima, Fatima, niombe hapa duniani kabla sijafa, uhakikishe ya kwamba siku ya kiyama sina msaada nitakaokupa wewe. Fatima binti Rasulillah. Sikwambi wewe eti kwa sababu babako shekhe anasomesha anatoa mawaidha ndio ukasema nitaingia peponi kwa sababu mamangu uti wewe. Hii sio pepo ya ukabila wala utaifa wala ya ukoo. Hii ni pepo ya Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo usije ukasafiria kwa tiketi ya babako wala usije ukasafiria kwa tiketi ya mamako. Tengeneza mazingira upo duniani hapa kabla hujakutana na Allah tabaraka wa taala. Na mazingira utayatengenezaje? Ni kufuata maelekezo ambayo kakuelekeza Mwenyezi Mungu katika ibada zote kama ambavyo nishasema, ili upate kusalimika na adhabu. Kwa hiyo ndugu zangu, siku hiyo itakuwa ni siku moja ngumu sana. Mama hatopata msaada kwa baba, kwa mwana, wala mwana hatopata msaada kwa baba, kwa mzee. Kila mmoja likulli mri'in min yawmaidhin sha'nu yughni. Sasa wenzetu waliokushatangulia tuombee dua Mwenyezi Mungu awape salama uko waliko. Ikiwa makaburi yao yamefinyana, Allah yatanue. Ikiwa kuna adhabu awapunguzie inshallah. Na sisi atupe hatima njema siku ya kufa kwetu, tulipate lile neno linalosema la ilaha illa Allah, ili tukaingie huko peponi. Maana Mtume anasema miftahul janna la ilaha illa Allah, ufunguo wa peponi ni mtu kusema la ilaha illa Allah wakati wa kufa. Sasa ukifa ndugu yangu hukuyasema haya, umekula hasara. Na tunaposema shahada si kutoa kidole. Unasema ah, kapata shahada hapo. Tumemwona akinyosha kidole, sasa ilikuwa akipiga hesabu je mwenyewe? Wewe utasema ni shahada tu. Maana ziko hesabu za madole. Tuko pamoja? Anaanza kaanza mtu mmoja. Sasa pengine kanyosha lakini iko kwenye mahesabu. Tusiwe na mfumo huo jamani. Tukiona wenzetu wako kwenye sakaratul mauti, basi tuwalikinie la ilaha illa Allah. Yani wewe mnazungumza hiyo la ilaha illa Allah. Kama Allah kampa taufiki ataitamka la ilaha illa Allah. Lakini kama hana taufiki hata usitamkimia, haitamki hata siku moja. Ya Rabbi tustiri. Maana hapa pahala pa mauti pana kesi kubwa na pana siri nzito. Ndio hapo unatuona duniani tumevaa kanzu, twapendeza, tunaitwa mashehe, tunatoa mawaidha. Lakini sasa siku ya kufa sasa ndio kwenye vishindo, ndio mtu atajulikana huyu kweli alikuwa shehe au hakuwa shehe. Hapa duniani ndio tupo, mmevaa mashungi, nikabu, haya, wengine mmevaa vilemba na mengineyo. Lakini sasa siku ya kufa ndio kwenye vishindo. Sasa kila mmoja akumbuke hii siku hii ni siku moja mbaya kwelikweli, ndugu yangu katika imani.
Salama yako ni pale utakapoyafanya mambo kwa kufuata utaratibu alioelekeza Mtume wa Mwenyezi Mungu, si kwa kufuata utaratibu wa shehe lako. Maana kuna watu wanasali lakini kwa kufuata utaratibu wa shehe. Mmemkuta nayo shehe, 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 kwani yeye ndio mwenye dini? Mtume mwenyewe hakusema nafuata ya babangu ya wazazi wangu. Asema haya nayafuata ambayo yametuka kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. In attabi'u illa ma yuha ilayya, sina ninachokifuata isipokuwa kile ambacho mmefunuliwa wahi kwangu mie, sifuati cha mtu mwingine wa aina yoyote. Na kigezo changu wanakuwa wale watu wema ambao walikuwa wakiyafanya, akiwemo Ibrahim na wengine, ndio vigezo vyangu, lakini sitofuata mtu mwingine. Kwa hiyo mtume akawa na maisha kama hayo, na sisi tuwe kama yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kufanya mambo mema, mpaka Mwenyezi Mungu akamwambia ili swala la kufuata fuata matamanio ya nafsi hili yako wewe au mengineyo hatutaki. Allah akasema wala utaqawwala alaina ba'd al-akawil, lau kwamba angechanganyisha baadhi ya maneno katika dini hii, baadhi ya rai rai katika dini hii na matamanio yake, la akhadhna minhu bilyamin, tungemshika kwa nguvu, kwa mkono wa kulia, yani tungemshika kwa nguvu zote. Thumma laqata'na minhu alwatin, kisha tukamkatilia mbali mshipa wake wa fahamu. Fama minkum min ahadin anhu hajizin, asingetokea mtu yoyote katika nyinyi wa kumzuia asifikwe na hii nakama. Kwa hiyo ni kuonyesha kwamba mtume kumbe mambo yake yote aliyoyafanya kayafuata kwa mujibu wa wahai, na wewe na mie tufuate wahai wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala uliopitia kwa Mtume Muhammad. Ninachokusudia kusema kwenye haya yote ni kwamba swala yako ifuate maelekezo ya kitabu, usifuate maelekezo ya babu yako wala bibi yako. Funga yako ifuate maelekezo ya kitabu, hija yako ifuate maelekezo ya kitabu, malezi yako ifuate maelekezo ya kitabu, ndoa yako ifuate maelekezo ya kitabu. Ukifanya hivyo na mambo mengine, utakuwa unaishi maisha ya uchamungu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuja kupa taufiki siku ya kufa na siku utakapoulizwa masuala kwenye kaburi na siku ya kuja kusimamishwa mbele ya Allah Tabaraka wa Taala. Kwa hiyo tuikumbukeni hiyo siku ambayo ni siku moja mbaya sana, ndugu zangu katika imani. Ndio maana Allah akamleta huyo mtume ambaye anatuambia maneno hayo, laqad jaakum rasulun min anfusikum. Jamani, mada yetu tunastafidi kwenye aya hii inayopatikana katika Sura Tauba, aya za mwisho ndo mada yetu. Kwa hiyo naendelea nayo, laqad jaakum rasulun min anfusikum, amekujieni rasuli anayetokana na nafsi zenu, azizun alayhi ma anitum, ambaye yanamhuzunisha na kumsikitisha sana yale ambayo yanakuzongeni nyie katika dunia yenu. Harisun alaikum, tena mwenye pupa kwenu nyie, bilmuminina raufur rahim, kwa waumini ni mpole na mwenye huruma. Ni kiongozi gani atakayekuwa kama mtume wa Mwenyezi Mungu? Yupo?